Info Channel. Subscribe now.
Haya, asante sana kwa kutufuatilia Gangana Info Channel. Leo na bahati kidogo. Bidhaa hii ya mtu ambaye niko naye, ngoja kwanza nizungumze hii bidhaa. Ni ya mafuta ya nazi, Mwanamali Coconut Oil ya Masako. Ushajua ile jina la Masako. Tuko naye hapa mzee Rainfred Masako, lakini hii ni bidhaa yake, moja kati ya bidhaa zake, na mafuta ya nazi ya Mwanamwali kwa afya ya ngozi na nywele za watoto na wakubwa, huondoa mabaka na weusi mwilini, na unaweza ukamtafuta upate haya mafuta kwenye namba 0658 830221 au 0777 530024. Mils 200. Ni shilingi ngapi kwa hii?
Hii ni shilingi 6,000. Ya, na ndogo yake ipo ya shilingi 3,000, alafu na kubwa yake hii kuna shilingi 7,000. Ni 250 hiyo ya.
Okay.
Ya.
Delivery ipo.
Delivery kwa kweli huwa tuna wapendelea wale ambao wananunua kwa wingi, maana ni kwamba huyo sasa unafanya naye biashara kubwa, lakini kwa hii moja moja au hata mpaka dazani moja, ni umbali tu kutoka mimi nilipo mpaka kwake, ni gharama kiasi gani na kurudi anachangia. Ya.
Sawa sawa. Wewe mzee umestaafu, umeingia kwenye ujasiriamali.
Nimeingia katika ujasiriamali, yani bila kutaka ni lazima mkono uende kinywani. Kwa hiyo ndio hivyo nazalisha haya mafuta na ndio yananifanya niishi mpaka hivi sasa.
Sawa sawa.
Yeah.
Hongera kwa heshima ambayo umeiweka na kazi ambayo ulikuwa umeifanya kwenye tasnia ya habari. Bila shaka unalo jambo la kujivunia kwenye kazi yako ambayo umeifanya zaidi ya miaka 30.
Yeah, ni kweli nimefanya kazi zaidi ya miaka 30. Nimeanza kazi mwaka 1974. Yeah, sasa utaona ya kwamba mpaka leo zaidi ya 30, ingawa katika sehemu mbalimbali, lakini ni miaka 30 na yeah.
Lipo la kujivunia.
Najivunia sana kwa sababu nimetengeneza jina na watazamaji wako watathibitisha hilo ya kwamba Masako alifanya kazi wala si uongo. Na mpaka hivi leo naonana na vijana wadogo wadogo tu, wanageuka, yule Masako yule, wengine wanaigiza zile sauti yangu ya kazi, naita sauti ya kazi, ile sauti ambayo wanaisikia katika matukio ya wiki kipindi hicho nafanya kazi. Ile ni sauti ya kazi, maana siongee namna ile napoongea na mke wangu bana, au napoongea na mwanangu, unaona eh? Kwa hiyo ni sauti ya kazi. Yeah.
Sawa sawa. Moja kati ya tofauti katika kazi ya habari ambayo ulikuwa unaifanya na utangazaji ni muonekano wako wa mavazi yayo suspender na sauti yako. Palikuwa na maandalizi hivi eh?
Yeah, kwa kweli hakukuwa na maandalizi isipokuwa nililazimika kutafuta namna ya muonekano mwingine. Mimi nilikuwa navaa suti tu muda wote yani. Katika vipindi vyangu vya mwanzo mwanzo, wakati watu wanaanza kuniona waliona mimi nilikuwa napiga suti tu, sababu kipindi changu cha kwanza kuonekana katika TV ilikuwa Zito la Wiki, na ilimkutanisha wakati aliyekuwa spika wa bunge Mheshimiwa Pius Msekwa. Nilimkutanisha yeye alafu na mwenyekiti wa kamati ya katiba ilikuwa kutoka upinzani. Maana kipindi changu Zito la Wiki ilikuwa kukutanisha pande mbili zenye mtazamo tofauti.
Balancing.
Yeah, balancing. Wazungumzie mada nilionayo, na wakati tunazungumzia katiba. Sasa yani mapendekezo ya katiba na nini, kuzikutanisha pande hizo mbili ilikuwa ngoma nzuri sana. Naambiwa kuna watu walitoka bafuni, maana waliitwa na wake zao, wengine waliitwa na watoto zao, baba baba Masako leo huyu huko. Mtu alitoka bafuni na taulo kwenda kuangalia Masako nini, kipindi cha kwanza hicho ya. Kwa hiyo nilifanya vipindi hivyo kwa moyo mkunjufu kabisa, na nina hakika hata kituo nilichokuwa nakifanyia kazi kilinufaika kwa utendaji wangu ya.
Sawa sawa. Na hiyo kwenye maamuzi sasa.
Ya, sasa hivi kivazi hiki sasa, wakati nimetoka kwenye zile suti, unajua tena mtu lazima uende nyumbani na kurudi kazini. Tulikuwa tunachukuliwa, heshima hiyo tulipewa, unafuatwa nyumbani na unapelekwa kazini na unarudishwa. Lakini ilifika wakati ya kwamba hatufatwi tena. Kidogo hili lilinipa tabu sana. Sasa nitakuwa napanda na suti au nifanyeje, niziache ofisini na yenyewe nayo sasa inakuwa maisha ya namna gani?
Kwenye daladala unamaanisha.
Kwenye daladala, maana kama mfuato unafanyaje? Unapanda kwenye daladala. Nikaamua ya kwamba hapana, hii ni lazima nibadilishe muonekano, na nilipofikiri sana nilimkumbuka Larry King, marehemu huyu alikuwa anatangaza huko Ulaya, kwa wale wanaomfahamu, yeye alikuwa anavaa suspenders tu. Ndio pale nikasema hapana, Na mimi Tanzania hii nitakuwa mvaaji wa suspender. Nilizitafuta, nilianza nazo tatu, nilizipata nikasema zimekamilika, mradi za rangi tofauti.
Sasa hivi ziko ngapi?
Sasa hivi ziko kama 62 hivi 61, yani nyingi tu pale, hata sikumbuki wakati mwingine idadi.
Lakini sasa hiyo si ndo mavazi yako uliweka attention sasa kwenye daladala, ulikuwa unakimbia nini?
Ukweli ni kwamba haikuwa kama ilivyo suti. Watu kweli wanatizama sema Masako huyu nini, unaona wengine wanong'ona, wengine wanageuka, lakini bado haikuwa kama suti. Suti ilininyima raha kwa kweli, maana wewe kwenda daladala uanze kushika mchuma juu au nini, vitu vya namna hii, nilinyong'onyesha sana.
Lakini pamoja na hivyo mavazi nini na hiyo kuepuka usumbufu, si haki mzee Masako kukaa kwenye daladala.
Ni haki sasa, kwa sababu unakwenda kazini bwana.
Sasa anasema kazi kubwa, jina kubwa.
Sasa si ndo hapo mwajiri alipaswa ajue hivyo ya kwamba huyu mtu anafanya kazi kubwa, maana yake na jina lake kubwa, angefikiria yeye. Sasa mimi nitamwambia nini? Kama aliondoa utamlazimisha?
Kwa nini usinunue?
Uwezekano mkubwa sana wa kufanya hivyo ulikuwa haupo. Na nakumbuka hata kipindi fulani niliweza kununua japo mkweche mmoja, ilikuwa kwa sababu kutoka yeye, yani ite kwa sababu si used.
Kwa nini mkweche?
Sasa na hiyo nilinunua kutokana na mkopo wangu kutoka katika chama cha kuweka na kukopa tulichofungua pale, ambacho na chenyewe mabadiliko yalikuja kubadilika, hela tulizokuwa tunakatwa na mwajiri moja kwa moja zikawa haziji katika chama, chama kiliyumba, hatimaye kikafa. Yeah.
Na mkweche wenyewe ukautupa mbali.
Na mkweche wenyewe tena nikasema huu siwezi kuendesha. Sasa utaendeshaje? Maana mtu lazima uone ya kwamba unaendesha kwa kupitia source mbalimbali.
Sawa sawa.
Sasa wewe kwenda ofisini, mimi nakaa Mbagala, utoke pale uende mpaka Mwenge kwa kujitegemea. Sasa hii si kujiumiza tena huko. Yeah.
Ni kazi ambayo unaonekana unaipenda ama watu wanaipenda, lakini maslahi yake si makubwa sana hiyo. Hiyo inakuumiza na kuleta hofu hata kwa kizazi chako kufanya kazi hii.
Inaumiza. Kwa kweli inaumiza sana. Isipokuwa labda mimi ambacho sikufanya ndio nitakachowaambia kwamba usitake kufanya kitu kingine ukiwa umetoka kazini. Jaribu kufanya, kwa mfano huo ujasiriamali ninavyofanya. Yeyote yule ambaye yupo kazini sasa hivi afikirie kuwa mjasiriamali wakati yupo kazini na aanze kutekeleza. Hilo ni muhimu sana ili kwamba wakati utafika yeye anaondoka, ujasiriamali wake utakuwa umekua kiwango fulani. Yeah. Lakini ukitoka kuanza nao tu mwanzo ni kazi kubwa sana. Itakurudisha nyuma, maana kile unachopata kingeweza kukufanya huo ulioanza nao uendelee zaidi, kile ndo unatumia kwanza. Kwa hiyo itakuwa kama mambo mengi, gharama kubwa.
Kwanza kuna mambo mengi. Sawa sawa, hongera lakini kwa kazi ambayo umeifanya na heshima ambayo umeiweka, umetuvutia wengi kuingia kwenye tasnia hii ya habari.
Yeah.
Umaarufu wako umekufanya uingie kwenye siasa.
Niliwahi kuingia, wala sikwenda kwa sababu ya umaarufu, ila nilikwenda kwa sababu ya kukata tamaa ya mbunge wetu wa wakati huo. Ilikuwa maana miaka na miaka nakaa nafanya shughuli zile, lakini kwetu hakubadiliki. Na sisi kwetu wakulima wa mpunga wazuri sana. Lakini mpaka kwa mfano kipindi hicho cha kampeni tulipokuwa tunakwenda kutafuta kura za maoni Morogoro hiyo katika wilaya ya Ulanga ilikuwa inaitwa enzi hizo, lakini sasa hivi ndio kuna Ulanga Magharibi na Mashariki.
Morogoro hiyo.
Ya jimbo, majimbo yamegawanyishwa. Kwa hiyo hilo jimbo la Ulanga Magharibi ndilo nilikokwenda. Sasa huko huko ndio tulikokuwa tunapiga kelele ya kwamba jamani, oneni mipunga inapita, utafikiri kuna go down la serikali, kuli magari malori makubwa makubwa. Lakini gharama zake, mtu alikuwa anauza mpunga debe zima shilingi 2500, bei ambayo ni sawa na samaki pelege sokoni. Sasa namwambia maana yake wewe kama ukitaka kula na watoto wako watatu wanne na mgeni mmoja kaja, maana yake madebe mangapi mule thamani ununue mboga kwa ajili ya kula nyumbani, madebe 8. You see, sasa nilikuwa nasema ya kwamba hapana, lazima tutaanza na kelele za namna gani tulinde haya mazao ya wakulima.
Upatikanaji wa soko kubwa zuri.
Na hasa kipindi hicho ndio niliweka mbele sana kwamba mimi ninajua njia, nitakwenda nyumba gani, nitamuona nani na atoe nini kwa ajili ya kuweza kufanikisha hilo. Na kumbuka, kama wewe unajua vizuri kidogo, kuna taasisi moja ilikuwa ya kuboresha bei za mazao ya kilimo ya serikali hiyo, na ilikuwa na fedha kutoka nje ya nchi. Sasa ile ilikuwa ni kwenda kuwaona hao na kukubaliana nao, ama wanajenga masoko ambayo sio masoko, magodown ambayo mipunga wale wangeweza kupeleka kwenye maghala hayo wakahifadhi pale.
Kwani vile vyama vya ushirika vimeshindwa kusaidia huko wakulima wao?
Vyama vya ushirika si vilikwisha kufa? Vyama vya ushirika vipo tena? Havipo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kujenga hayo maghala, hawa watu wanakoza kwenda kuweka pale, na mfuko huo una fedha. Kwa hiyo akiwa na shida kipindi hicho ambacho ndio na wao wanavuna, Na wana shida, watoto wao wanakwenda shule na nini.
Mbona wakulima wa korosho pamoja na changamoto hiyo, lakini wanasaidiwa upatikanaji wa soko?
Ndio haya mambo sasa ndio niliokuwa unakumbuka hata hii ya korosho ni juzi juzi tu nimeanza. Kwa hiyo miaka ya nyuma ilikuwa watu wakangomba hao hao ni sawa na wale wa kule ambao mimi nakuita sasa hivi wanachukua magunia kwa bei ya shilingi 2500 debe. Yani ni wizi wa macho kabisa wa mchana kutwa. Unaona bana. Lakini sawa na kilo moja ya mchele.
Sawa sawa na kilo moja tu ya mchele.
Sasa hii maana yake nini? Unaona, yani ni mambo yaliyokuwa yananiumiza sana. Nilikwenda lakini sikufanikiwa. Tunasema kura hazikutosha.
Watu walikukataa ama siasa yenyewe imekukataa?
Hapana, mimi ukweli ni kwamba kulikuwa na uchafu mwingi wa rushwa rushwa hizi ndogo ndogo, na watu wa kwetu kwa umaskini wao rushwa ndogo ndogo hizi kuzichukua kwao ilikuwa ni rahisi. Lakini pia hata hiyo ilikuwa sio kweli kwamba wao walimpigia sana kura huyo mtu, isipokuwa bado huyu aliyeshinda anyway, huyo tuliyompiga mawe alianguka, lakini huyu aliyeshinda alitumia uchafu mwingine tu kati ya mwenyekiti wake, janja janja kubwa sana, na mwenyekiti alichukua, najua mimi ilikuwa kama kiasi cha milioni 10 tu zilizotumika.
Janja janja hiyo.
Yeah. Na niliambiwa na yule msimamizi ambaye nilikuwa naye kwenye jimbo kwamba bwana, maana yeye hakutaka kabisa kwamba ufanyike uchafu huo, maana alikuwa anafurahishwa na hata mimi nilichokuwa nikisimama jukwani, tabasamu tupu lilikuwa nilikuwa naona nikigeuka nini, tabasamu lilikuwa na ulikuwa unakuja, lakini wapi bwana, hatimaye ndio hivyo.
Mkombozi ulikuwa unakuja.
Aliniambia mimi, wewe mjaribu kufanya kila njia muweze kupiga marufuku hiyo mtu huyo asifanye. Nikamwambia sasa nitafanya nini? Akasema arifu kwa katibu. Kumwarifu katibu, kumbe katika milioni 10 zile zilikuwa 6 achukue mwenyekiti, 2 achukue huyo msimamizi na 2 achukue katibu. Kumpelekea katibu hiyo barua, tunamwambia mimi na barua, anasema hii peleka kwa katibu mkuu wa chama. Katibu mkuu wa chama enzi hizo ni Joseph Makamba, Yusuf Makamba. Yusuf Makamba tumpelekee, nilimpigia simu Yusuf Makamba, Makamba anasema sasa kama kila jimbo alete malalamiko kwangu mimi itakuwa mimi napokea malalamiko mangapi? Huyo huyo katibu wako wa jimbo huko ndio kazi yake hiyo na nini. Nikamwambia bwana katukatalia, amesema tulete kwako. Nikaona hii dana dana tu hii ni kusumbuka.
Pole sana, ni siasa hizo, changamoto hizo. Nyangasa, Mwaipaya, Godwin Gondwe na wengineo kadhaa ambao wamepitia pale TV waliopata bahati ya kuteuliwa kwenye nyadhifa mbalimbali, kuteuliwa tena na mkuu wa nchi hii. Hiyo imekupa faraja na umewaambia ama unawaambia neno gani?
Ninachowaambia kwamba wakachape kazi. Hapa sasa hivi ni utawala huu. Uwe na maamuzi yatakayokuwa na manufaa kwa watu walioko katika wilaya yako au mkoa wako. Hilo ndio kubwa sana. Maamuzi yatakayowanufaisha hawa watu. Mambo ya kuegemea upande wa siasa au kwa sababu tu ya pengine mkoa kwa mkoa kapenda kitu ambacho wewe unaona si sahihi, ni vyema kupishana na huyo mtu. Lakini kuitikia tupu, Mungu anakuona. Kuitikia jambo hata kama likiwa baya, Mungu anakuona. Katika mkumbo wa kuchukuliwa, mimi na imani ya kidini najua mtakumbwa wote.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Na picha hapa moja ya marehemu nafikiri mkuu wa makampuni ama moja kati ya kampuni ambayo alikuwa anafanya nayo kazi, Reginald Mengi, mwenye alama kubwa, alama nyingine ya ujasiriamali hii. Tulisikia stories za kupishana naye hivi, ilitokea hiyo eh?
Ilitokea kweli, lakini unajua ila unajua mpaka anacheka kwa sababu gani? Unajua yeye hakunielewa mimi. Mimi nilisimamia utendaji wa tasnia. Tunaamini ya kwamba electronic media hizi television na nini, neno lake ni la kupita, au radio neno lake ni la kupita. Sasa neno likipita, tunasema namna ya kukabiliana nalo ni kurudia hilo neno. Na ile tunasema sema, sema unachotaka kusema, sema tena. Unaona vitu hivyo vinapangana pangana ni kwa ajili ya kumfanya mtu absorb, kwa sababu neno la kupita. Sasa kuna kipindi mimi nilitayarisha, yeye wakati huo alikuwa ametoa maelezo yake, alafu alirudia. Alisema alafu akarudia. Ile mimi huwa naona ndio ku strengthen kile alichosema. Yeye akanielewa vibaya, akasema ya kwamba nilikuwa namdhalilisha kwamba anarudia. Kitu ambacho mimi kitaaluma niliona ni sahihi zaidi kuweka vile. Niliambulia kunyang'anywa kipindi.
Kipindi ulinyang'anywa
Nilinyang'anywa kabisa na barua kuletwa nyumbani kwangu. Mpaka nilishangaa, hii barua inaletwa leo Jumatatu nini, kipindi kimetoka Jumapili. Inahusu nini? Nilimwambia mke wangu fungua hii barua, bila shaka mimi kibarua basi tena huko. Fungua mwenyewe. Nikamwambia wewe fungua. Kama ingekuwa barua ya kawaida hiyo angenipa hata kesho Jumatatu, kesho Jumatatu.
ukajua umefukuzwa kazi.
Nikajua mimi hii kazi basi tena hii. Lakini akafungua wife pale anatetemeka tetemeka, kitu ambacho nilijisikia vibaya sana kusoma ndani. Wamesema kipindi wewe ushughuliki tena matukio ya wiki. Sasa hiyo mpaka niletewe leo, wakati matukio ya wiki mpaka Jumapili tena. Nilijisikia vibaya sana, lakini kasema ndio hivyo tena, sehemu za kazi.
Sawa sawa, sehemu za kazi. Kifupi mmefaidishana.
Wote wawili.
Mimi ni walionufaika zaidi. Mimi sidhani kama nilinufaika. Zaidi ya kusema ya kwamba nilijiweka katika nafasi nzuri mimi mwenyewe kwa utendaji mzuri. Ya, lakini kunufaika sikunufaika.
Pole sana, lakini hongera vile vile. Unafuatilia miziki yote lakini ukapenda ngoma moja ya Linex Ifora ile.
Yani yule kijana ile nikikaa hivi nikisikiliza mwanamke mzuri bwana anapoteza yake yeye mwenyewe. Yani yeye kwa mikono yake ndivyo inatokea namna hiyo katika kaya nyingi. Yani wanavunja. Watu wamekaa nao miaka mingi na nini, lakini unakuja kumvuruga baba mpaka baba anaonekana mengine wakati hayakuwa hivyo, lakini inavuruga.
Au ile ndo silaha kujikinga kwa mke wako. Waga una play ile mara
Wala kwanza
una play ile.
amna, mimi kwanza wanasikia. Alafu mimi unajua sisikii sana ile, lakini uongo mimi ikipigwa ile yani huwa mpaka hata na kichwa natulia nasema yes, maneno alafu toni yenyewe na nini, muziki una flow vizuri.
Rainfred Masako huyo mwandishi mwandamizi ambaye kwa sasa hivi ni mstaafu, lakini vile vile unaigiza sasa hivi kwenye Jua Kali.
Ninaigiza naam kwenye Jua Kali, tamthilia moja.
Na kipaji nimesema long time.
Kipaji cha siku nyingi sana hicho, yani mpaka hata yeye mwenyewe huyo Lamata ambaye anahusika na hiyo tamthilia alisema aliomba Mungu alikokuwa anatoka kwamba akija nyumbani kwangu mimi nisimkatalie.
Kumbe yeye alikuja akakufanya.
Alikuja alitafuta simu yangu akapata, akanipigia, bana mimi nahitaji kuonana na wewe. Nikamwambia sawa, tuonane wapi? Tuelekeza nyumbani wana huko, sisi tutakuja huko huko. Nikamwelekeza na nini, kweli alikuja mpaka nyumbani. Sasa mimi alivyokuja kwanza akili kabla tu tulivyomaliza kuongea nilijua anakuja kutaka kujua mafuta ya nazi.
Kwa sababu unauza mafuta.
Nikajua mimi sikujua kabisa kwamba huyo mtu ni mtu wa tamthilia. Amefika pale tumekaa kidogo miongea, nikasema ngoja nikuonyeshe shughuli zangu hapa. Namuonyesha kile kiwanda changu kidogo pale, anaangalia angalia na nini, tumetoka mkondo, nimuonyesha sabuni ambazo zinakauka, akaangalia angalia, safi vizuri sana. Kumbe unahangaika, namwambia lazima mkono uende kinywani. Tukaenda kukaa. Akasema sasa tukwambie kilichotuleta. Mimi nikajua sasa anasema kwamba bwana tunataka kufanya fanyaje ili tuweze kuwa pamoja na nini. Anambia sisi bwana tuna tamthilia na nini. Hivyo tena imekuwa ndo kunieleza habari ya Jua Kali na nini.
Mambo akawa hivyo.
Nikamwambia sawa, mimi hata sina tatizo. Mimi nishawahi kucheza hata michezo ya sinema. Kwa hiyo akasema nashukuru sana. Ndio akanidokeza ya kwamba yani niliomba Mungu ya kwamba huku tunakokwenda Masako asitukatalie.
Na huku akatalia.
Na sikuwakatalia.
Pana mkono wa Mungu hapa.
Bwana mkono wa Mungu. Sasa unajua mipango ya Mungu bwana, anapanga kipato unaweza kukipata namna gani?
Sawa sawa.
Na tunasema namna ya kunyoshewa iko nyingi tu.
Ipo nyingi.
Iko nyingi ya.
Sawa sawa, ukiacha mbali ya Ifora ya Linex, anapenda wimbo wa baba ule wa Professor J na Stamina. Shukran sana. Asante mzee, kila laheri. Sawa sawa.
Amina, amina. Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.